Kuwa tayari kumsikiliza Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika mashtaka na hukumu. Mashtaka na hukumu viko nje ya Kristo. Mashtaka na hukumu viko nje ya Kristo. Mashtaka na hukumu viko nje ya Kristo. Ninasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Twende tukafungue sote Biblia zetu. Tutakuwa na vitabu vichache vitakavyotuongoza katika ujumbe mzuri aliotupa Bwana. Ujumbe mzuri kabisa aliotupa Bwana wetu Mungu tunayemwabudu, tunayemtumikia. Nimesema Warumi sura ya 8 mstari wa 33 na 34, mistari miwili. Ninaanza kusoma. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu, walioteuliwa na Mungu? Ni nani atakayewashtaki? Maana Bwana ndiye mwenye kuwahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nifuate taratibu. Katikati yetu tumekusanyika wengi, lakini hakuna mtu aliyejiumba. Hakuna mtu aliyejiumba. Ikiwa Kristo ndio muumbaji, alimwekea neno aliyemuumba ili aishi popote salama kupitia neno la Mungu. Kwa kinga yangu, kinga yako ni neno la Mungu. Na ndio maana anasema ni nani atakaye washtaki wateule, wateule walioteuliwa, waliochaguliwa, uwepo wao wapo kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Na ndio maana katika dunia tunapita, tuwapitaji katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwasafiri, Biblia inasema kuna mahali Mungu alitutoa, lakini kuna mahali anatupeleka. Ni kusudi lake, ni mapenzi yake, ni matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alituweka katika ulimwengu Kristo ili tuishi katika hii dunia kwa kitambo, jinsi anavyotaka yeye, sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na ratiba yake. Lakini uwepo wangu Mungu alitaka niwe salama, mimi mteule aliyeniteua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyopo katikati yetu ambaye hajaokolewa na Kristo au hajaitwa na Kristo. Uwepo wetu sote tumeitwa na Mungu aliye hai. Sasa katika hii dunia tunayoishi kuna mashtaka. Kabla ya mtu kuhukumiwa huwa yanaanza mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaanza mashtaka. Na kuna watu wako katika hali ya mashtaka, wanateseka, hawana amani, hawana furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya mashtaka. Lakini baada ya mashtaka kuna hukumu. Kwa Kristo anasema ni nani sasa atakayewahukumu? Ndio maana tumesema nje ya Kristo kuna mashtaka na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashtaka na hukumu viko nje ya Kristo, viko nje. Tunaposema mashtaka na hukumu, maana yake jambo lolote linalomfanya mtu akose amani. Unajua, wakati unaletewa mashtaka kabla ya hukumu, huwezi ukawa na imani, huwezi ukawa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mashtaka. Mashtaka yanaruhusu hukumu, lakini hukumu inaruhusu mtu kufungwa, kukaa katika hali ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema amene kwa jina la Yesu. Sema amene kwa jina la Yesu. Sema mimi sishitakiwi, nimeokolewa na Bwana, nimeteuliwa na Bwana, wala sihukumiwi. Katika hukumu zote na mashtaka yote, Bwana atasimama. Bwana ni Bwana wa haki. Bwana ni Bwana wa haki. Bwana ni Bwana wa haki. Haleluya. Kwa shida katika ulimwengu unaona, au katika dunia, watu wengi hawana amani, hawana furaha. Watu wengi ni wanyonge, ni dhaifu. Nini? Kwa sababu ya mashtaka. Jina la Bwana barikiwe. Lakini pia kwa sababu ya hukumu, ya hukumu. Sasa mimi na wewe kwa neema ya Kristo Yesu tumeokolewa, tumeokolewa. Mimi na wewe ni wateule wa Bwana. Sema mimi ni mteule wa Bwana, nimependwa na Mungu. Amani yangu imetoka kwa Bwana. Kabla ya kukutana na Yesu nilikuwa sina amani. Kabla ya kukutana na Yesu nilikuwa sina furaha. Piga Bwana makofi, piga Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia habari ya hukumu na mashtaka. Tumekwisha kusoma mstari wa kwanza ule. Unasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Kuna swali pale. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Lakini mstari wa 34 anasema ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo alifufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatujui kuomba, lakini Mungu aliye hai anatuombea katika madhaifu yetu. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye himaya yake, sisi ni kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Bwana hujaonekana popote pasipo wewe. Kwa Kristo anakuthamini mno, na ndio maana anakuita mteule, uliyeteuliwa, uliyechaguliwa kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kulikuwa na mashtaka juu yako, Bwana anasimama kwenda kukomesha majira haya na wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna hukumu juu yako, Bwana anasimama kwenda kukomesha majira haya na wakati huu. Nasema nakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hukumu inakoma, inakoma hiyo hukumu. Bwana anaifuta, anafuta mashtaka. Ngoja nikwambie, wakati tunakaa kwenye imani vizuri, kumpendeza Mungu aliye hai, kuyafanya mapenzi yake, yako mambo yaliyokuwa yanatushikilia. Wakati mwingine tufanye kazi ya Mungu katika hali ya udhaifu, wakati mwingine tumwabudu katika hali ya udhaifu, wakati mwingine tumsifu katika hali ya udhaifu. Bwana Yesu anachokifanya, anaondoa mashtaka, anaondoa hukumu. Wakati umeondolewa hukumu na mashtaka, wewe unakuwa nguvu, kwa sababu kile kitu kilichokuwa kinakufanya uwe dhaifu ndio kilikuwa kinasimamia mashtaka. Kile kitu kilichokuwa kinakufanya wewe kuwa duni kilikuwa kinasimamia hukumu. Sasa hivi hakuna nguvu yoyote, pepo lolote wala jini lolote itakayosimamia mashtaka wala hukumu. Hautahukumiwa wala hukumiwi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini lazima tuone misingi. Haleluya! Ni kitu gani Mungu anataka kusema hapa? Ni kitu gani anataka kusema hapa kwenye ule mstari wa kwanza wa 33? Kuna pointi pale, anasema Mungu ndio mwenye kuwahesabia haki. Mungu ndio mwenye kuwahesabia haki. Warumi 10:17. CGM unaweza nisaidie kusomea haraka. Yoyote aliyepata 10:17. 10:17. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ni ngome yangu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Wewe ni ngome yangu. Wewe ni ngome yangu. Nimwogope nani? Hebu nisomee huo mstari.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno ya Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hakuna haki yoyote ambayo wewe utahesabiwa au mimi nitahesabiwa pasipo imani. Na bahati nzuri sote tulioingia kwenye hema hii tunamwamini Bwana. Amen. Amen. Imani yoyote inaruhusu haki, inaruhusu haki ya Mungu. Bwana Yesu sasa anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hivyo mwenye imani ana haki. Jina la Bwana barikiwe.
Mwenye imani ana haki, na mwenye haki hana mashtaka, na mwenye haki hana hukumu. Naomba nifuate vizuri. Yamkini kulikuwa na mashaka ndani ya moyo wako kufuatana na matendo aidha na mienendo yako. Kristo amekuja kukufutia bure, amekuja kukufutia bure. Nasema nakufutia bure, nasema nakufutia bure. Ile damu yake inafuta bure, inaondoa bure mashtaka, inaondoa bure hukumu. Bwana Yesu sasa, kupitia imani. Bwana Yesu sasa, imani huja kwa kusikia. Wakati tunasikia hili neno asubuhi ya leo, imani inajengeka ndani yetu. Bwana Yesu sasa, lakini mashtaka yanafutwa kupitia imani. Haleluya! Ndio maana Yesu akamwambia, imani yako imekuponya Bartimayo kipofu. Imani yako imekuponya mwanamke uliyotokwa na damu miaka 12. Imani yako imekuponya Yairo, mtoto wako ameponywa na imani yako. Lakini akida umebeba imani, mwanao ameponywa. Na wewe kwa imani unapona, kwa imani unabarikiwa, kwa imani unainuka, kwa imani unatoka ulipokuwa umeshikiliwa, kwa imani unakwenda hatua nyingine, unakwenda utukufu mwingine, unakwenda uweza mwingine, kwa imani uvae uweza mwingine. Haleluya! Kwa imani. Kwa katika Kristo tunaondolewa mashtaka, katika Kristo tunaondolewa hukumu. Kristo ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila anayemwamini, Biblia inasema Mungu amemtukuza. Kwa kama unamwamini Yesu, hata kama ulikuwa chini, sema hata kama nilikuwa chini, hata kama nilikuwa chini, Bwana atanitoa chini, ataniketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Warumi hiyo, Warumi hiyo 8:30. Warumi 8:30. Naomba kila mmoja asome, kila mmoja ashike Bible asome. Wote tusome, wote tusome. Unajua kusoma ni kujishughulisha, kujishughulisha. Wote tusome. 1, 2, 3.
Aliyowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani unahesabiwa haki, lakini kwa imani unainuliwa juu. Kwa imani hata kama ulikuwa umepungwa, umedharauliwa, Bwana anasema au akawatukuza. Kuwatukuza ni heshima ya juu, yaani mtu akapewa heshima ya juu. Sasa kwenye ibada hii Bwana alikusudia kuyafanya hayo, nami ninaomba kwa jina la Yesu upokee kwa uaminifu kabisa. Pokea heshima ya Bwana. Mungu amekuheshimu. Nasema pokea heshima ya Bwana. Heshima ya Bwana itakomesha magonjwa juu yako, itakomesha laana, itakomesha balaa, itakomesha hofu, itakomesha mashaka, itakomesha unyonge. Utakuwa ni mtu unayejiamini. Anza kujiamini kwa jina la Yesu. Anza kujiamini kwa jina la Yesu. Ameni za kinyonge, nasema anza kujiamini kwa jina la Yesu. Yes. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Haleluya. Bwana amefanya nini? Ayayaya. Nasema amekutukuza Bwana. Haleluya. Anasema baada ya kukuchagua, alikujua kwanza tangu asili, alafu amekuchagua. Bwana Yesu sasa. Na anasema amekuhesabia haki. Sasa huna mashtaka na hahukumiwi. Na anasema Bwana amekutukuza. Ningempa makofi ningekuwa Mungu. Haleluya. Utatoka mahali hapa na popote utakapoingia na kutoka tena, mpendwa, hakuna kitu kitakuinamisha, hakuna kitu kitakuzuia. Kulikuwa na beria kama nne wakati Petro anatoka kwenye gereza lile. Kulikuwa na beria kama nne wakati anatoka kwenye pingu zile, na kwenye zile beria kulikuwa na wasimamizi. Petro anasema akiwa Bwana ametangulia mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa haki, ameteuliwa na Bwana, amechaguliwa na Bwana. Bwana alikwenda katika ile gereza akampiga mgongoni, akamwambia Petro, vaa viatu twende. Bwana Yesu sasa ndio kama ulivyoteuliwa wewe, vaa viatu twende. Sasa tutatokaje? Mlango umefungwa. Bwana wa utukufu ametangulia mbele, lango linafunguka kama hii milango anayoiseti sasa hivi. Mtu anakwenda akikaribia kwenye lango, Akikaribia namna hii, unaona mlango unajiachia. Bwana Yesu sasa, mlango unafanya nini? Unajiachia. Yako malango sasa wazi, utapita popote unapotaka. Haleluya! Zile roki Bwana amezing'oa, Bwana ameziondoa, ameziondoa roki, amezing'oa, utapita popote. Biblia inasema walipita lango la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na kila lango kulikuwa na wasimamizi. Nasema hakuna atakayekuweza, hakuna atakayekuweza tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuwa haki yetu. Bwana Yesu sasa, tukiwa na Kristo tunayo haki, lakini tukiwa nje ya Kristo hatuna haki. Hivyo sisi tunayo haki. Haleluya! Na unatoka mahali hapo ukiwa na haki kupitia hiyo imani uliyo nayo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ni kitu cha muhimu sana kwa kanisa. Watu wengi sana sasa hivi wanarubuniwa, watu wengi wanaliwa, watu wengi wanaliwa mitaji yao, biashara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wananyang'anywa walicho nacho. Shida ni nini? Hawana imani kwa Kristo. Lakini kila mwenye imani kwa Kristo anazo akili, amepewa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba andika maneno. Andika, ndani ya Kristo kuna haki na utukufu. Ndani ya Kristo kuna haki na utukufu. Andika, kila mmoja andika. Ndani ya Kristo kuna haki na utukufu. Lakini pia andika B yake, ndani ya Kristo kuna wokovu. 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 Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Nimesema ndani ya Kristo kuna wokovu. Sisi tuko ndani ya Yesu, tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Bwana ni nuru yangu. Sema Bwana ni nuru yangu. Tuseme wote, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nimhofu nani? Kuna jambo likuletea hofu, liteme nje sasa, lifute kwa jina la Yesu. Haistahili wewe kuishi na hofu. Hofu inaleta shida nyingi katika mwili wa mwanadamu. Kupitia hofu kuna maradhi yanaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana ni ngome yako, umuhofu nani? Umuogope nani? Usiogope chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kulikuwa na mashtaka, naomba amini kwa jina la Yesu. Naomba uamini baba, amini kijana, amini kijana wa kike na wa kiume, amini mama, amini mashtaka. Bwana anafuta. Bwana anafuta. Na chochote ulichokuwa unauiwa, unapoingia kwenye imani, Bwana anakufanya kuwa haki. Nasema nakufutia mchana wa leo. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anakudai sana, amekubana, lakini unapotoka kwenye ibada, naomba amini maneno haya, unaenda unakutana naye, anakuambia nimekusamehe hilo deni. Anasema ameni kwa nguvu. Tumekutana nayo, tumekutana nayo, ndio maana tunasema Mungu ni Mungu wa haki. Jina la Bwana barikiwe. Waliokuwa wameandaa kukushtaki ili uhukumiwe ufungwe, nasema haushtakiwi, hauhukumiwi, haufungwi kwa jina la Yesu. Na kama kulikuwa na kifungo chochote, unafunguliwa sasa hivi. Ufunguliwe sasa hivi. Ufunguliwe sasa hivi. Ufunguliwe sasa hivi. Ufunguliwe muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tumesema Bwana ni nani? Ni nuru yetu, si ndio? Na wokovu wetu. Tumuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, wokovu ni kutolewa hatarini. Wokovu ni kutolewa hatarini. Wokovu ni kutolewa hatarini. Alafu andika, wokovu ni kutolewa kwenye madhara yote. Kwenye madhara yote. Wokovu ni kutolewa kwenye madhara yote. Andika, wokovu ni kutolewa hatarini. Alafu wokovu ni kutolewa kwenye madhara yote. Alafu andika, wokovu ni kulindwa na madhara. Andika, wokovu ni kulindwa na madhara. Wokovu ni kulindwa na madhara.
Na ndio maana Kristo amesema anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi unaofanya utukufu wa Mungu kwako ni kuhakikisha kwamba sisi kanisa muda wote, wakati wote, miaka yote tuko salama mpaka utimilifu wa dahari. Maanake mpaka atakaporudi Kristo, utukufu wa Bwana unahakikisha wewe uko salama. Kwa hiyo wewe unalindwa na madhara yote. Jina la Bwana barikiwe. Naomba amini kwa jina la Yesu kwamba tangia sasa utapatwa na madhara kwa jina la Yesu. Iko hivi, si ni neno la Mungu? Si ni Bwana amesema? Mashaka ya nini sasa? Kuna mtu anasema ameni, anatoa ameni robo. Toa ameni yote kwa jina la Yesu. Toa ameni yote kwa jina la Yesu. Amini usiamini, amini usiamini. Kama kulikuwa na madhara kwenye mwili wako, kama kulikuwa na madhara kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kaa kwenye imani hii, kaa kwenye imani hii ya Kristo Yesu. Bwana anakomesha madhara, Bwana anaondoa madhara, Bwana anakuweka huru, na uwe huru kweli kweli. Upokee uhuru wako kwenye ibada hii sai, upokee uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako. Yako magonjwa yanayokomeshwa sahi, yako magonjwa yanakomeshwa sahi, iko hofu inaondolewa kabisa, yako mashaka yanauawa kabisa. Manake tunaenda tunabaki huru. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, anatupenda mno. Bwana atukuzwe. Haleluya. Madhara, unaweza ukapata ajali ukatoka salama. Amen. Tulikuwa tunaenda Tukuyu siku moja, tulikuwa tunaenda Tukuyu, breki zikauni pale Isyonje, tunavyoanza miteremko. Nafikiri huko tulikuwa wengi kwenye gari, zilianza tunavyoanza miteremko, breki hamna kabisa. Mzee alikaa pembeni hapo, nikamcheki naye kanicheki, hana swali, na hata angeniuliza swali na mimi sina jibu. Wamama wametulia huko nyuma, gari inashuka zile dauni zile, inashuka kona ya mwisho. Nikasema Mungu ni mwaminifu, tukikata hii kona hii mimi nanyoka kwenye kaburi. Spidi gari iko spidi, ile kona tuliikata kwa wepesi. Nikapiga kelele, nikamwambia nanyosha hapa, nikanyosha pale, kuna kikorongo, gari kapaa juu, ikaja ikajikita, ikapaa tena, ikajikita, inaenda kuanguka, imefika usawa wa kaburi, ikaegamia kaburi, karudi. Wote tuko salama na gari iko salama. Kupitia hili neno hili, mimi ninajua uwezo wa Bwana, ninaujua uwezo wa Mungu aliye hai. Kupitia neno hili na ujua uwezo wa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Anaposema mashtaka na hukumu viko nje, manake mtu yote anayemwamini Kristo yuko ndani, na imani tumeipata kwa kusikia. Jina la Bwana barikiwa, libarikiwe sana, libarikiwe sana. Mashtaka na hukumu viko nje, viko nje. Sisi tuko ndani ya Yesu. Kile aliyoko ndani ya Yesu anayo nguvu ya kushinda chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa wale washindi wanaoenda kushinda chochote ni wewe na mimi. Bwana ametuteua. Wewe na mimi Bwana ametuteua. Sema nimechaguliwa na Bwana, nimeteuliwa na Bwana. Uwepo wangu mahali hapa ni Bwana ameruhusu. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Pressure, kisukari, kansa, HIV au nini?
Presha, kisukari, kansa, HIV au nini, hakuna cha kunitisha.
Hakuna cha kunitisha. Nitakwenda na Bwana aliye usalama wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitakwenda na Bwana aliye usalama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimwogope nani? Hakuna, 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 hakuna. Mimi na wewe popote tutakapokutana tutagonga na wewe, manake ni washindi katika Kristo. Hakuna mwenye mashaka, hakuna mwenye hofu, hakuna aliyeshikiliwa, wote tuko huru. Bwana akasema Tuwe mahodari sasa. Ndio maana tunapiga bravo. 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 Haleluya. Haleluya. Hebu anza kufanya mazoezi ya ushindi. Umewahi kukutana na mtu mshindi aliyeshinda mechi, aliyeshinda mapambano ya biashara, aliyeshinda mapambano ya kilimo, aliyeshinda mapambano ya masomo? Unajua kila kitu unachokifanya kina mtihani, lakini wewe Bwana alikushindia mtihani. Haleluya. Anasema yeye atakupa akili ya kupata utajiri, utapewa uzima, utapewa amani, utapewa vyote, utapewa. Wakati wenzao wanachochora kushoto, hakuna kitu, kuna ukame, yeye atakwambia nenda kulia, kama alivyoambia Abraham. Hiyo imani ulionayo, hiyo imani ulionayo, hiyo imani tunaishi kwa ahadi. Sisi ni watoto wa Mungu, tumeahidiwa, hatubahatishi popote. Tumeahidiwa na nani? Na Mungu aliye hai. Abraham anapoambiwa toke katika nchi yake, alikuwa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alitoka akiwa na ahadi, na sisi tuna ahadi. Katika yetu tunayo haki, katika yetu tunaombewa, katika yetu tunalindwa, katika yetu tunapiganiwa, katika yetu tumeambatana na baraka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Ndio maana bora tufanye mzaha katika mambo mengine yote, lakini sio kufanya mzaha kwa Kristo. Unajiroga vibaya. Kuna watu walikaa katika hali ya mateso, walikuwa wanajiuliza kwa nini walikuwa wanasema Mungu wetu yupo, au wazazi wetu wanasema Mungu wetu yupo, ni Mungu wa baraka. Tulivyokuwa na yeye hatukupungukiwa, tulikula tulichohitaji tulipokuwa na Mungu wetu. Mbona sasa hivi tunatwanga ngano, tumejificha kwenye mashimo? Gideon anajiuliza maswali. Bwana Yesu sasa anatamani kumuona yule Mungu aliyemhadithia baba zao, amuone yule Mungu. Mungu akamtokea. Na wewe amekutokea. Na wewe amekutokea. Na wewe amekutokea. Anachokifanya Mungu kwa yule mtu aliyemteua ni kuwekeza mamlaka yake Mungu kwa yule mtu, kuwekeza uwezo wake Mungu kwa yule mtu, kuwekeza nguvu yake Mungu kwa yule mtu. Hivyo kupitia hiyo imani, uungu wa Bwana uko ndani yako. Uungu wa Bwana uko ndani yako. Hukumu yoyote Bwana anaifuta saa hii. Unaingia kwenye uhuru wako na uwe mtumwa wa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kuna kitu cha muhimu cha kuzingatia sasa hivi. Usipende kutabiriwa. Shika neno kwanza, alafu kama kuna mtabiri mbele yako, nusu atabiri. Utaugundua ule utabiri kupitia neno la nani? La Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Wakati mwingine tumetabiriwa bila neno. Watu wako wamekusanywa pale kama vile mizoga na tai, wanasema huwa wanakusanyika mara ilipo mizoga. Jina la Bwana barikiwe. Wakati unatabiriwa juu ya jambo fulani, wewe tayari ulishakuwa na neno, utang'amua. Na ndio maana natakiwa muamini yoyote awe na neno la nani? La Mungu aliye hai, ili awe na haki. Mtu yoyote asiye na neno ni kipofu, lakini ukiwa na neno unaona. Jina la Bwana barikiwe. Na ndio maana tumesema mashtaka yako nje na hukumu ziko nje, kwa sababu aliyoko ndani anaona, aliyoko ndani anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa tupende sana neno la Mungu, ndilo lenye uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yeremia 23:30, hebu naomba mtu anisaidie haraka haraka hapa. Kuna sehemu nataka kukutizamisha ili wewe ung'ang'ane kuwa na neno ambalo ni Yesu Kristo, ukae ndani ya Yesu ili usipatwe na madhara. Kuna madhara yamepatikana kwa watu kupitia nyumba za ibada. Ni kweli anaenda, nafikiri anaenda kanisani, kumbe anaenda kwenye matakwa ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mapenzi ya mtu, lakini sio mapenzi ya Kristo. Nisomee.
Yeremia 23:30 neno la Bwana linasema, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu.
Unaona, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno. Endelea, sogea mbele kidogo.
Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema, yeye asema.
Wakati Mungu hajasema.
Sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Bwana Yesu sasa, maneno ya nani? Ya Mungu aliye hai, wanaompokonya. Manake kuna mtu anaweza kaanza hatua za kuamini, lakini baadaye kunakuja na utabiri au nimeota juu yako jambo hili na hili, yule mtu anaacha neno, anaenda anakamata ndoto au unasema umeinuliwa sana, unasema huu ni unabii unatimia, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema ataniweka juu, nami nitakuwa juu sana. Kwa hiyo unachosema ni sahihi. Bwana Yesu sasa, lakini yasiyo ni matakwa ya mtu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na neno la Mungu ili tuwe salama. Bwana Yesu sasa, tukiwa na neno tuko salama, tukiwa hatuna neno tutanyang'anywa. Bwana Yesu sasa, tutapokonywa kile kidogo tulicho nacho. Tuko pamoja? Bwana Yesu sasa, haleluya. Tunahitaji neno la Mungu. Nilikuwa nasisitiza hapa, nimezungumza tulivyotoka kwenye Sunday school, nikasema hivi na nukuu, kuna mtumishi yupo muda mrefu na ni watumishi ambao tumewasikiliza kwa muda, tunaamini. Amesema hivi, majumba ya maombezi ambayo ametaja na majina ya watu wanaokwenda wateja wao, ametaja na majina ya makanisa yao, akasema hayana kitu, nyie tafuteni neno la nani? La Mungu aliye hai. Sasa Kristo ni neno. Bwana Yesu sasa, kama ni neno, basi Kristo ndio haki yako, ndio haki yako. Popote alipo Kristo, mimi nawe tuna haki. Bwana Yesu sasa, ili tunalolisikiliza ni neno la Mungu, ni haki ya Mungu. Haleluya. Ni neno la Mungu, ni haki ya Mungu. Kila anayeamini anatoka kwenye vifungo. Kila anayeamini anatoka kwenye madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nikuombe wewe ambaye haujaanza hatua ya kumjua Mungu, anza hatua ya kumtafuta Mungu, maana tayari umeteuliwa na neema unayo. Tuko pamoja? Umeteuliwa na neema unayo, tunayo neema, maanake tunahudumiwa na Mungu sasa, na Mungu anatuombea kwa jambo lolote ambalo lilikuwa liinuke kwako, maanake hatujui kuomba sawasawa ipasavyo, lakini Bwana anasema anatuombea. Haleluya! Anafanya nini? Anatuombea. Kuna maneno aliyazungumza Musa akasema hivi, Baba, ikiwa nimepata neema mbele zako Mungu uliye hai, ninaomba nijulishe njia zako, manake unipe hilo neno lako sasa likae kwangu, manake neno ni kiongozi. Anasema atatufundisha Kristo, tutapata faida na atatuongoza katika njia zake. Hivyo kinachotuongoza ni neno la Mungu. Naomba likakuongoze popote. Umebarikiwa na Bwana kabisa, maana ni miongoni mwa walioteuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna unabii. Mimi hapa nimesimama, nina huduma zote tano ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe siri kanisa, sema amen. Punga mkono namna hii. Kama nasimama kwenye madhabahu hii, lakini nachanganya uovu na wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu na wema, imani yako kwangu iwe ndogo. Tusidanganyane, ndio kweli. Haleluya. Usiamini hata itakaosema, kwa sababu Mungu wetu sio wamechanganya. Tuko pamoja. Utalitambuaje? Nitakutambuaje? Tutawatambuaje? Matunda, matunda ndio matendo. Kazi ya Kristo ni kubadilishwa. Tunatoka kwenye udhaifu ndio, lakini Bwana anatupeleka kuwa nguvu. Manake aliyokuwa anatushinda maovu katika yeye tunayashinda. Na utokee kuwa mshindi kwa jina Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kipimo, hiki ni kipimo. Ni nabii, ni mtume, ni mchungaji. Angalia matendo yake. Wanasema sasa hivi usiangalie matendo. Sema sisi tutaangalia matendo. Maana neno, sema neno limeambatana na matendo. Yes. Kwa hiyo tutaamini tukiolela? Hapana, tutakuwa tukikutazama unavyosema, lakini pia na unavyonena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Sefania tuhitimishe hapo. Sefania 3:4-5. Naomba nisaidie kusoma tuhitimishe hapo. Sefania 3.
Sefania 3:4-5 neno la Bwana linasema, manabii wake ni watu hafifu,
Manabii wake ni watu hafifu, wadanganyifu.
wadanganyifu, makuhani wake wamepitia unajisi patakatifu,
Makuhani wake wamejitia unajisi,
wamepatia unajisi patakatifu,
wamepatia unajisi patakatifu,
wameifanyia sheria udhalimu.
wameifanyia sheria udhalimu.
Bwana kati yake ni mwenye haki,
Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu.
hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake,
Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake,
wala hakomi.
wala hakomi.
Bali mtu asiye haki hajui kuona haya.
Mtu asiye haki hajui kuona haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenye haki anajua kuona haya. Ndio maana anasema kama ni kuhani ni mimi mwenyewe, lazima hiki kitu kiwe kitu cha kuzingatiwa sana. Neno la Mungu kuliishi jinsi lilivyo. Mungu ni neno, ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtakatifu. Huwezi ukamchanganya Mungu na waovu. Kilichowatesa ndugu zetu wana wa Israeli ni uovu. Kilichowafanya wakina Gideon wapule ngano kwenye mashimo, wale watu wa kuficha ficha vitu, ni uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anapokutoa kwenye uovu unachanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachanua. Mimi na wewe tumeteuliwa. Kristo anasema hivi, anafanya kazi pamoja na sisi, lakini lengo la kufanya kazi pamoja na sisi ili kutupatia mema. Sasa kama anafanya kazi pamoja na mimi na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu. Sema ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Ninatakaswa sasa kwa damu yake. Ninatoka kwenye vifungo vya magonjwa, vya umaskini, vya uduni. Ninatoka kwenye mashtaka kwa damu yake. Ninatoka kwenye hukumu kwa damu yake. Bwana ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anafanya kazi pamoja na sisi ili kutupatia mema, ili kutupatia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa na yeye hakuna mashtaka wala hukumu. Naomba usimame juu kwa jina la Yesu. Usimame juu kwa jina la Yesu.